Karibu. Tangu kukosekana kwa ruzuku ya mafuta baada ya serikali mpya inayoongozwa na Rais William Ruto kuingia madarakani mwezi uliopita, shughuli za umwagiliaji kando ya mto Sabaki-Galana mjini Malindi zinapungua kutokana na bei ya juu ya mafuta. Bei ya juu ya bidhaa muhimu imewalazimisha wakulima wadogo kulima sehemu ndogo za ardhi tu kwa ajili ya kujikimu. Wakulima kando kando ya mto huo ambao wanategemea tu jenereta za maji kulima mazao kwa ajili ya kuuza pamoja na kuzalisha chakula kwa ajili ya familia zao, wamekuwa wakikabiliwa na gharama kubwa ya petroli ambayo inauzwa kwa kiwango cha juu cha shilingi 200 kwa lita katika vituo vyao vya karibu vya ununuzi. Wakulima katika kijiji cha Katuhunzala wakiongozwa na Justin Kanzungu walisema hawawezi kumudu mafuta hayo na kuacha bila namna zaidi ya kuachana na sehemu ya mashamba yao.
Kitambo kidogo huko nyuma kulikuwa na afueni ya bei ya mafuta, kwa sababu nilikuwa nalima shamba kubwa sana kama eka 4 kasoro hivi, lakini saa hii siwezi lima shamba kubwa kwa sababu ya gharama ya mafuta. Kitambo ilikuwa lita unaweza nunua na shilingi 100 tu, ama ikienda sana labda 120, lakini saa hii lita moja totally unaipata shilingi 200.
Chenye ambacho labda ungefikiria sana, ungekuwa na uwezo labda ungebeba hata kama mitungi miwili miwili ukamwaga tu kwa mikono, lakini mafuta sasa hii imepanda kiwango kingine kikali, ambao lita moja tunanunua 200 kasoro shilingi 5. Wakati mafuta ilikuwa na iko chini, ilikuwa nalima eka 4. Sasa hii uking'ang'ana sana, labda tele ile robo eka haitafika. Msitu ndo huo umejaa.
Kuvaa na mimi ni mkulima, sina kazi yoyote, kwa hivyo inabidi nipate vibarua nitafute mafuta, lakini ingekuwa serikali ingepunguza bei ya mafuta, basi sisi tungekuwa na afueni kidogo ili tulime, manake huu mto unapita milele yote na tutasaidia.